Nyota yako maana yake hatima yako. Je, unajua kwamba huwa inaonekana? Elewa mtu wa Mungu, kila mtu hapa duniani ana hatima yake. Yaani kila aliyekuja duniani amekuja na Mungu amempa hatima au destiny yake, ambayo Biblia pia huwa inaita nyota. Na yoyote anayefanikiwa duniani ni mwanamke yule au mwanaume yule ambaye tayari anaishi sawasawa na destiny aliyokusudiwa na Bwana. Hapa nina maana ulikuja duniani kuwa nani? Ulikuja duniani kufanya nini? Sasa ninataka ufahamu, ninataka uelewe, waovu huwa wana uwezo wa kufahamu nyota ya mtu, wana uwezo wa kufahamu hatima ya mtu. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu, na walifika wanasema hivi, yuko wapi yeye aliyezaliwa ambaye ni mfalme? Amezaliwa na ana destiny ya ufalme. Swali linakuja, wamejuaje ana destiny ya ufalme? Wanasema tumeiona nyota yake. Mtu wa Mungu, napenda uelewe, mamajusi maana yake wachawi, mamajusi maana yake waovu, mamajusi maana yake ni wale watu waliokuwa wamebeba nguvu za giza wanaomzunguka mfalme, wanampa taarifa ya nini kinaendelea, lakini wana uwezo wa kuona nyota, wana uwezo wa kuona destiny ya mtu, na wanasema yuko wapi aliyezaliwa na amezaliwa ana destiny ya ufalme. Ninapenda uelewe kwa sababu wana uwezo wa kuona hatima yako, wana uwezo wa kuona nyota yako. Wakishaiona, swali linakuja hapo, waovu wakishaiona nyota yako wanafanyaje? Watu wengi leo wanaishi maisha ya mateso, maisha magumu, hawaoni kufanikiwa. Ni kwa sababu destiny zao, nyota zao zilionekana tangu walipozaliwa, na waovu walishacheza na nyota zao, walishavuruga nyota zao. Lakini leo kwa dakika hii, Mungu ninayemwamini, yeye anayeweza mambo yote, atakurejeshea nyota yako, atarejesha destiny yako, atarejesha nyota na destiny ya mtoto wako. Na sasa utaona kuchanua tena, utaona mwanao akifanikiwa tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Baba, asante kwa ajili ya mtazamaji wetu huyu, asante kwa ajili ya watoto wake, asante kwa ajili ya ndugu zake. Nyota zilizohamishwa, zilizoonwa wakati wa kuzaliwa na zikahamishwa, Mungu, popote nyota yake ilipopelekwa, hatima yake ilipopelekwa, ninairejesha leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ile hatima yako njema, hatima kubwa, ikae tena juu yako kwa jina la Yesu ali hai. Ninairejesha kokote ilipelekwa, mahali imewekwa, irejee juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Na sasa uende na ukaone ukiishi sawasawa na hatima uliokusudiwa na Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mtu wa Mungu, endelea kufanya maombi ya kuikomboa nyota yako, fanya maombi ya kukomboa hatima yako, endelea kukomboa hatima za watoto wako na ndugu zako, ili wewe na wao mkaone kuishi maisha ya mema mengi. Mungu akubariki mpaka tunapoonana wakati mwingine. Amen tena